Sasa mimi leo sizungumzii jambo hilo. Mimi nazungumzia kwa habari ya toba. Nataka tarehe ya leo kila mmoja arudi kwenye maisha yake ya tangu tarehe 1 mpaka tarehe ya leo. Aangalie, apige picha. Nikiwa naendelea kuongea hapa, wewe unapiga picha. Kuna mambo ambayo yametokea kwenye maisha yako ya mwaka 2024. Yakivuka na wewe 2025, utafika ukiwa yule uliyetoka 2024. Maombi haya Mungu amenipa mimi niyaongoze. Kazi yake kubwa ni kukufanya wewe ukifika ng'ambo ya pili usiwe na msalaba wowote uliotokea kwenye mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka moyo wako uelewe kile Mungu amezungumza. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukatenda kitu kwa wewe ni kizuri, kwa macho yako ni kizuri, lakini Mungu hajakielewa. Nataka tujifunze mambo manne. Andika mambo manne haya nikutajie. Namba 1 ni kuungama. Sema kila mmoja kuungama. Namba 2, andika kutubu. Kila mmoja aseme kutubu. Namba 3, andika kuomba rehema. Rudia na wewe kuomba rehema. Namba 4 ni kuomba utakaso. Rudia na wewe kuomba utakaso. Mambo haya ni mambo kidogo yana utofauti, ingawa ukiyasema kwa pamoja yanaonekana kama ni jambo moja, lakini kila moja limejisimamia na halifanani na lenzake. Ingawa kwenye kuyasema yanaonekana kama yako sawa, hayako sawa. Kila kimoja kinajitegemea. Na kwenye kuomba usipofuata koramu hii, mbele ya safari kule mambo yako yatakuwa na makosa. Nilichokusomea hapa nikakutajia ndiyo format ya kuingia kwenye maombi. Uwe kanisani, uwe nyumbani, uwe njiani, uwe barabarani. Hii ni kama reli ambayo imewekwa uifate kuomba. Ukienda nje ya hapo, maombi yako mbele kule yatakuwa na makosa. Sasa twende kwanza kwenye eneo la kuungama. Kuungama ni kufanyaje? Kuungama ni kuinua haki ya Mungu kukusikiliza wewe useme chochote kieleweke, ingali ulikuja na makosa ama ulikuja na uovu. Kuungama. Unaposema mimi ninaungama, nimekuja kuungama. Lakini unapokuja ukaungama, ingawa una dhambi, lakini Mungu anakuja kusikia unachosema. Kupitia ungamo, Mungu anaelewa kusudi la wewe kuja, anaondoa wingi wa uovu wako, anainua lile ungamo ulionalo kwa rehema, anaanza kusikia unachosema. Ambapo kwenye neno kuungama inapaswa ionyeshe wewe unajuta. Kwa hiyo sasa unapokuwa umekuja kuungama, si ni sawa? Kinachokuongoza moyoni mwako ili Mungu asikie utakachotamka ni majuto ulionayo juu ya makosa yako au juu ya uovu wako. Ukija kutubu au ujuti, toba hiyo haitafika. I tell you, inabidi moyoni mwako ujute. Tusome andiko lituongoze hapa kidogo. Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13.
Anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Anasemaje? Sikiliza. Anasema, mbona hajasema afichaye dhambi zake atakufa? Kumbe kuficha dhambi haimuui mtu. Sijui mwalimu wako wa Sunday school alisemaje. Lakini mimi Nabii Pontian Peter sisemi ukitenda dhambi utakufa. Ukitenda dhambi kinachokufa ni roho. Mwili unabaki. Na kinachofanikiwa matokeo yanakuja kwenye mwili. Mwili haufanikiwi. Anasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Kwa hiyo tunakaa na wewe ukiwa na dhambi una maisha magumu sana. Tunawaza mbona tumemwombea? Mbona kwenye ibada yuko vizuri? Kuna viaina fulani vya dhambi mtu anavyo na anavificha. Kuna mtu anatenda dhambi na anajiamini, Mpaka mimi waniambie pale kuna nabii anaona, aniambie umezini, aniambie umeiba, aniambie umesengenya, aniambie umesema umbea, ndio mimi nije ndo nitengeneze na Bwana. Unajichelewesha. Kwa sababu kanuni ya dhambi kuwa ndani ya mtu inafunga mlango wa mafanikio. Kinachofanya watu wengi wa kiroho wasifanikiwe ni kwa sababu maisha yao yamekamatana na dhambi. Na ukiwa na dhambi haufanikiwi. Kumbe siri ya kufanikiwa mwaka 2025 ni kuvuka ukiwa hauna dhambi, na ukiwa hauna mpango wa kufanya dhambi utafanikiwa. Asifiwe Bwana Yesu, haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza, usifiche dhambi, zifunue mbele ya msalaba. Mungu ni wa rehema, anakukubali na anakusamehe kabisa kabisa. Kabisa. Yaani mtu kwenye huu mwaka unakuta alianguka njiani kula akafanya zinaa. Ni ukweli. Mwezi wa pili anasema mimi ni mtakatifu, nimeshatengeneza. Shetani baada ameishika, ulitubuje wewe mwezi wa pili? Unaweza kuwa ulitubu kizembezembe. Si ni kweli pendo? Kwenye huu mwaka kuna watu ambao wameshamwacha na Yesu kupitia. Wakiangalia tu tabia zako, wanasema wokovu kama ni wa grace, mimi siokoki. Wewe umeua, si ndio maana yake? Umeua hiyo roho. Kama umeua hiyo roho, alafu unasema Bwana mwaka kesho I prophesy. Sijui navuka, hamuna. Haiendi hivyo. Inahitaji utubu maisha yako yote. Yaani utubu mwezi wa kwanza, utubu mwezi wa pili, utubu mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Huu unaitubia yote. Maisha niliyokuwa nayo kwenye mwezi wa pili, mwezi wa kwanza sielewi ilikuwaje, lakini nilijichanganya, nilikuwa naongea vitu vya ajabu ajabu, sieleweki. Kwanza sikuwa mtu mzuri kanisani, nimekuwa mchelewaji, mshirika ambaye haeleweki, siaminiki kama ni mshirika, sieleweki kama mimi ni muimbaji, sina nachojishughulisha nacho kanisani, nimekuwa mtu wa ovyo ovyo hapo kanisani. Lakini mimi natamani Bwana unikubali tena, unirudishe kwenye maisha yangu ya kwanza, niwe mtakatifu kama kwanza, niwe mtu wa ibada kama kwanza, ili utembee na mimi na mimi nitembee na wewe, unipe kufanikiwa kwenye maisha yangu, na nikifanikiwa maisha yangu yote nitayaweka mbele zako, nikutumikie. Kuna mahali kazi hii haijapendeza kwa sababu ya mkono wangu, ningeuweka kwa utakatifu, kazi hii ingeweza kufanikiwa. Na huenda mimi kuifunga kazi yako isifanikiwe imekuwa sababu ya mimi kutokufanikiwa, lakini umetupa neema ya kurudi tena machoni pako. Kwenye mfungo huu ninaomba Bwana usiniache, nitazame mimi sura yangu, naitwa Lightness, na haya macho mawili ni yangu kama ulivyoyanipa. Mungu, inawezekana umenisahau, ndo mimi, niangalie vizuri. Unafikiri Mungu atashindwa kufanya vitu vizuri hapo? Kwa hiyo aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Atafanikiwaje? Anapata rehema. Ukiungama dhambi unapata, ila ukizificha haufanikiwi. Rehema ni nini? Rehema ni nini? Bwana unirehemu, ndio nimeshakosewa lakini nakubalika. Maana ya rehema ni kukubalika kutokea kwenye uovu uliokuwa umekufarakanisha na Mungu. Kama kuna maovu ulifanya yakakufarakanisha na Mungu, rehema inakuja kukupatanisha tena. So useme amina. Rehema kazi yake ni kukuvuta kuyaacha maovu uliyofanya na kukupa haki ambayo ulikuwa umeipoteza. Kwa hiyo unapokuwa umekataa kuungama kwa kuficha maovu na dhambi zako, hauwezi kufanikiwa. Upati ndoa uipati. Sema eh. Upati mtaji. Na hata kama ukipata kwa bahati mbaya unapukutika, si una dhambi? Na mtaji unapukutika kwa sababu gani? Hauwezi kukaa na mwenye dhambi, mtaji utakufa ili wewe usifanikiwe kama Biblia inavyosema, kwa sababu Biblia haijipingi. Ndio ukipata mtaji si unafanya biashara. Ukifanya biashara ikastawi si unafanikiwa. Halafu una dhambi. Kwa hiyo inabidi mtaji upukutike ili wewe urudi kwenye toba. Ndio Mungu aruhusu mtaji uweze kustawi.
Ni kuacha dhambi kabisa. Nimeshasema. Yaani ukiungama unakuwa ndani unajutia, sirudi. Yaani hata kama mazingira yaruhusu, sirudi. Hata kama nakuwa nimekosa chakula, sirudi. Hata kama nitakuwa sina pa kulala, sirudi. Hata kama watakuwa wameniacha wote, sirudi. Hata kama nitakuwa bora nikate roho kabisa, nisirudie kile nimemtenda Mungu kikanifarakisha naye. Yaani moyoni mwako unasema sirudii kutuma message ya mtu, sirudii. Yeah. Mwingine hata unakuta hajafanya vitu vingi, lakini amemtumia message mtu anamwambia, yani nilipokuona moyo ukaweweseka ndio umeshajimaliza. Nilipokuona tu moyo ukaweweseka ndio umeshaisha. Sasa moyo ulioweweseka unaweza kukaa na Mungu? Si uniambie ukweli. Yaani moyo umeshaweweseka, unakaa na Mungu hapo? Eh? Au mtu anamwambia, yani ile juzi tulivyoonana na wewe moyo wangu ulienda nao. Sasa umeenda yani moyo wa kwako umeenda na mtu. Si, unafikiri Yesu ameukaima huo moyo? Ameutokamo? Na ndio maana unaweza ukaa huko hapa, moyo wako kuna mahali ulipo. Tunapotamka jambo, Bwana Mungu asema, ninaituma baraka ipokee. Inaingia kwenye moyo kule uliko. Tunaona hata tunachokuambia chochote kila kikupati kwa sababu moyo haupo. Maana tumeona na wewe. Kuna watu wengi wako hapa mioyo yao iko kwenye vitu vingine, haiko kwa Yesu. Tubu hata kwenye jambo hilo ni la muhimu kabisa, I tell you sure. Kwa mfano, tuzungumze hapa. Labda binti yangu huyu amepata mchumba wake, ni mpenzi, ni mfano. Alafu moyo wake ameumpa mpenzi wake. Na moyo wa mpenzi wake uko ndani ya huyu. Alafu mimi nahubiri. Unafikiri vinamuingia? Kwa sababu moyo wake uko kwa mpenzi. Moyo alio nao sio wa kwake, mimi nina kopo mimi. Yaani mimi nakuwa naongea na likasha fulani hivi. Moyo wake haupo. Uko kwa mpenzi kule mbali. Unanielewa? Sasa moyo wa mpenzi sio ninaobariki mimi. Nakuwa nabariki moyo wa yeye ambaye ninaye. Kwa mwili namuona yeye, moyo alionao sio wake. Ana moyo wa mpenzi wake. Inakuwaje hapo? Si unisaidie na wewe. Watu wengi wameshindwa kufikia ndoto walizonazo kwa sababu mioyo yao wanaiwekeza kwenye vitu vingine ambavyo sio Mungu. Lakini usisahau, ndani ya moyo wa mtu ndimo Mungu anakaa. Yaani kwenye moyo wako ndimo Mungu anakaa. Alafu wewe moyo wako umeumpa mtu. Mungu anapokuja kwenye moyo ule anajikuta kwa mtu mwingine. Inakuwaje? Sasa naposema utubu, usianze kuleta maswali maswali hapo. Nazungumza na mtu hapa anawaza kodi. Moyo wake kwenye kodi. Naongea na mtu anawaza jioni chakula atakachokula. Ninaongea hapa moyo wa mtu unawaza mambo ya maadui zake. Wakati hayo sio ninayozungumza. Inakuwaje? Eti mama nanili. Inakuwaje hapo? Sasa ukivuka hivyo mwaka 2025 ni ngumu sana kuwa unayejitathmini. Ni ngumu sana. Unajua, ili uwe yule ambaye unajisikia, unajua ndani huku kuna mtu, yaani unakuwa unasikia ndani. Hata mimi mwenyewe nakuwa najisikia kwamba mimi wa sasa hivi sio wa mwaka kesho. Kwa sababu kuna vitu lazima mimi niongezeke. Kuna vitu lazima nipanuke. Kuna vitu lazima nipande. Kuna watu wapya wanakuja. Wanakuja kufuata moyo uliopondeka. Moyo usio na mawaa. Si sawa? Sasa watu wale mimi nikivuka kwa namna ambayo sio njema, ni ngumu sana wale watu kuja kwangu kwenye moyo ambao Mungu aridhiki nao. Unaweza ukaingia mwaka kesho ukapishana na watu wa muhimu kwa sababu moyo wako haufanani nao. Na Mungu anawaza nimkutanishe nao aniaibishe, ni bora nimuache aendelee kuteseka, ajue kunihusu mimi kwa moyo safi. Maana Biblia inasema heri Wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Bwana. Sasa moyo unauma. Sasa moyo wangu unauma. Nini Mungu aingie kwenye moyo unaouma? Moyo wangu una uchungu. Mungu haingii kwenye moyo wenye uchungu. Yeye anaingia kwenye moyo safi. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukakagua ndani yako kama kuna chochote umekibeba uvuke nacho kwenye mwaka unaokuja, ukitoe, ukiache kwenye maombi haya. Wewe utoke na wepesi. Sijui naeleweka ninachosema? Yaani usibakize vitu ndani. Mimi ningekuwa nimeshafanya hivi lakini moyoni mwangu sisikii vizuri, naumia. Moyo unaoumia Mungu hauoni. Na wala kutana, huwezi kumuona Mungu. Moyo unaotakiwa kumuona Mungu ni moyo safi. Kwa sababu Biblia ni Biblia, ni neno la Bwana. Na hayo maneno ya Mungu hayajipingi, yako kiria. Sasa kwenye mioyo ya watu hapo wamebeba vitu vingi. Kasa unaelewa nachosema, unaelewa. Lakini kuna watu wana mioyo mizito. Akitendewa jambo ni mgumu kabisa kumsamehe mtu. Ana miaka 5 na yeye mpaka leo anaye. Yaani kuna mtu ulivuka naye kutoka 2023 ukaingia 24 mpaka hapa naongea nawe bado unaye na unataka kuvuka naye tena. Hiyo ni mizigo inayoonekana kwenye moyo wako usiwe safi. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja anikubalie moyo kulazimisha kuyaacha mambo yasiyo safi, ubebe mambo yaliyo safi. Wote tufanikiwe ili tarehe kama ya leo mwaka 2025 hatuzungumzi toba, tunazungumza shukrani. Namshukuru Mungu kwenye mwaka 2024 Mungu alizungumza na sisi mwezi wa 12 tarehe 2, akasema atatubariki, akasema atatuinua. Baba wa mbinguni, nashukuru leo na madhabahu hii nimejenga nyumba, nimenunua na gari, nimepata na ndoa, nina biashara kubwa, nimefungua kampuni, nimefungua taasisi, nimefungua shirika. Hayo ndiyo mambo ambayo mwaka kesho tushuhudie, ambayo ili aje tukubali kuwa na mioyo safi. Haleluya. Siwaambii uongo. Maisha yangu mimi ni maisha ambayo mimi unaona mimi nilivyo mimi, ina maana mimi kama kuna mtu yote ananivuruga mimi, unanielewa eh? Kwenye moyo wangu kama ananivuruga, anataka anifanye nisiwe na moyo safi, mimi namuondoa mimi kwenye moyo. Na kama yuko kwenye maisha yangu pia mimi namuondoa mimi. Ole wako sasa awe ni wewe ambaye kwenye moyo wangu unaweza kuwa sehemu ya kunifanya nisiwe na moyo safi na kuondoa we mimi, ili mimi nibaki vizuri, nibebe vitu vitakavyonipa mimi raha mimi mwaka kesho mimi. Kuungama ni sana kusema kukiri au kukubali, ambapo inakuwa ni kukiri na kukubali kwa kinywa. Sirudii, sirudii tena, nakataa kurudia, naiomba neema inisaidie nisirudie, ninaomba uwepo wa Mungu nisaidie nisirudie. Kuna mambo mengine ambayo kwa akili, kwa mawazo, kwa ufahamu, kwa shule ni ngumu sana kuondoka kwenye maisha yetu mpaka tuwezeshwe na neema ya Kristo yale mambo kuwa mbali na sisi. Yaani kuna mwingine amekwazika asubuhi tu kwa ajili ya mtu. Utavuka na mizigo. Utue mizigo. Uko tayari kutoa mizigo? Twende tuone Yeremia. Yeremia 8:6.
Yeremia 8:6.
Twende kazi.
Anasema.
Anasema aje?
Nalisikiliza nikasikia.
Nalisikiliza alafu nikasikia.
Lakini walisema
White four. Sio na haraka. Nalisikiliza nikasikia. Kwa hiyo kuna tofauti ya kusikiliza na kusikia. Kusikia maana yake ni ile point inayodokolewa katikati ya mazungumzo mengi. Nalisikiliza nikasikia.
Baba, nimekuja, mimi ni mwanao, nimekuja. Elelelele. Mungu aje. Mungu anakuwa anasikiliza. Unaposema mimi leo nimeamua kuwa mtoto wako bora, Mungu amesikia. Mungu, mimi nimekuja, unajua mimi ni mshirika wa hapa, mimi ni baba yangu, Pontion Peter ni baba yangu. Mungu anasikiliza. Hakuna point hapo. Anasikiliza. Ukisema nimeamua mimi kwa kuwa umeniweka kwenye madhabahu hii, nataka mwaka ukianza katikati ya watu watakaotenda kazi kwa viwango, mimi na mimi nimo nimejiweka, Mungu amesikia. Yale mengine maelezo kwamba mimi ni mtoto wako, unajua Bwana ninavyokucha, Mungu anasikiliza. Unaposema jambo la muhimu ndani ya unayoyasema, Mungu amesikia. Ninaomba Mungu unipatie roho wa kuimba. Nasikiliza mimi. Katikati ya waimbaji hapa niwe nyota wa kusifu na kuabudu. Mungu amesikia. Sijui naongea na mwanamke na mwanaume anayenielewa kweli? Sasa kwenye maombi yako uepuke kusikilizwa alafu usisikike. Inabidi usikilizwe alafu usikike. Kitakachosikika ni kile utakachosema ndani yako kimebeba ahadi ya kuwa sehemu ya kazi ya Mungu. Na kama unataka kuvuka kwa haraka sana bila vitu vingi, mwambie Mungu, ukinivusha mimi next year nitakuwa nafanya moja mbili. Hata kama haki ya kuuliwa mwaka huu ipo na imesainiwa kwa uhakika, kwa sababu ya ulichosema cha kazi, hiyo shida itapita kushoto. Kinachoweza kusimama mbele za Bwana kikazungumzia umuhimu wetu sio kuabudu, sio kuomba, ni majukumu tunayoyafanya. Ndiyo Mungu anayaonea wivu kugairi ubaya kutufikiria. Kwa nini Mungu agairi ubaya usitufikirie? Mungu anakuwa anajiuliza, nikiruhusu adui akamgusa, jambo hili analolitenda yeye atatenda nani? Akigundua hamna namna, anamfuata adui hata kama ana haki anamzabua. Wewe unakaa sawa. Nalisikiliza alafu nikasikia. Ni mangapi umewahi kuzungumza? Na ni mangapi yani mimi nimeomba, nimekutana na watu, nimeomba sana. Yaani kama ni maombi mimi ndo nimeomba. Umeomba umejibiwa haujaomba. Hivi nasema hamjaomba. Mungeomba ipasavyo mngekuwa mmetendewa, lakini hamjatendewa kwa nini? Kwa sababu yale mnayoyaomba mnayaomba vibaya, kwa sababu nyinyi mnakuwa mnazungumza mambo ya kusikiliza, sio mambo ya kusikika.
Lakini walisema yasiyo sawa.
Walisema yasiyo sawa, ambayo ni ukweli wameyasema, nikayasikiliza, lakini hayako sawa. Nisikie nini cha kuondoka nacho? Kile ambacho kimesikika Mungu anakibeba, kinakuwa sehemu ya mzigo kwa ajili yako wewe. Sasa unaweza ukaja bwana, Mungu nimekuja tarehe ya leo, unajua Mungu mimi uliniahidi 1 2 3 4, lakini mwaka huu imeisha sijaona. Naomba mwaka unaokuja Mungu usiniache. Mungu anashangaa, anaongea nini huyu? Mbona kuna mahali tumekwama na yeye kwenye hii madhabahu, na yeye akiwepo hajawa sehemu ya kiungo kwenye hii madhabahu, hajawa kiungo kwenye familia yake, hajawa sehemu ya majibu kwa marafiki zake, hajawa majibu kwa majirani. Mbona nikiwa namwangalia hapa wote wanaokaa naye karibu wamechukizana naye, yeye amekuwaje ushuhuda kwa ajili ya kazi yangu kule nilikomweka? Mbona anaanza na yeye kutaka mambo ya mwaka kesho, hajatengeneza mambo ya mwaka huu aliyoyachanganya? Sasa kabla haujataja leo chochote, taja ulikopungua kwenye mwaka huu, alafu kesho ndo uzungumze yanayotakiwa kutokea baada ya kuwa umepokea rehema, toba, ungamo kwenye mwaka huu 2024. Malizia hapo tuone.
Hapana mtu aliyetubia maovu yake.
Hapana mtu aliyetubia maovu yake. Unaona sasa, ukiingia kwenye kusema vitu unavyovitaka ukiwa haujatubu maovu yako, unanielewa?
Inakuwa ni moja kati ya kuzungumza alafu usisikike. Kwa hiyo kinachoweza kutufanya tusikike kwenye tutakapomwambia Bwana kwenye maombi yetu ni kufanya toba ya kweli na kuungama kutokea ndani ya nafsi zetu na rohoni mwetu, ili neema ya Kristo itupatie anavyotuwazia yeye. Unajua kuna mambo ambayo Mungu anatuwazia sisi, kila akitaka kuyafanya anakuta mawazo yetu yamefanya vitu vibaya ambavyo ni tofauti na anavyotuwazia. Inafanya watu wengi kukaa kwenye neema ya wokovu hawana an exchange, wako vile vile. Yani mtu alivyokuwa yuko vile vile, maombi yake ni ya vile vile, muonekano wake ni wa vile vile, anavyoishi ni vile vile. Ni kwa sababu kwenye mzunguko wa maisha yetu kunakuwa kuna aina ya chembe chembe za uovu zinakuwa zinajongea kwenye maisha yake. Dhambi humfarakanisha mtu na Mungu. Dhambi humweka mbali mtu na uso wa Mungu. Dhambi ulivunja agano la Mungu na mtu. Dhambi huondoa kiapo cha Bwana kwa mtu. Mungu aliapa juu ya Israeli walipokosea jangwani, mawazo ya Mungu ya mema yaliondoka, akawaza kuwaua. Kwa hiyo unapokuwa unatenda jambo lolote katika Mungu ambalo limehama kufikiri uzuri wa Bwana, lazima wazo baya linaweza kuja kwenye maisha yako, linaweza kuja kutoka kwa Mungu au kwa shetani, vyovyote vile. Kwa sababu aliyeweza kuwaua Wayahudi hakuwa shetani, aliyeweza kuwaua alikuwa ni Mungu. Anamwambia Musa, nitawaua wote. Kama sio pointi za muhimu, Musa alizielezea kwa Bwana akazisikia. Walikuwa wote wanafia jangwani. Lakini alisema ni ukweli, sababu ya kuwaua unayo na nguvu ya kuwaua unayo, na kwa makosa yao hawahitaji kupata rehema, lakini wasaze kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tutakapofia jangwani, wa mataifa watasema uliwatoa Misri, hukuwa na uwezo wa kuwafikisha. Jina lako litatukanwa baada ya kuwaua. Ni bora uwape nafasi ya kutengeneza ili wafike wanakokwenda, wewe ndio utukuzwe kwa sababu ya safari yao kufika salama. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo kama Mungu anakupa nafasi muda huu, hayo ndiyo maombolezo yako, kwamba hata leo nilipofika tarehe ya leo 2 mwezi wa 12, kwa uhakika namna nilivyoenenda kwenye huu mwaka sikustahili kufika, lakini nimefika kwa ajili ya ushuhuda wako wewe mwenyewe. Kwa maana kama yangenipata mazito zaidi yaliyonipata, watu wangetukana uokovu nilionao kwa jina lako, ningekuaibisha. Lakini leo nimeamua nigeuke moyo wangu na akili yangu yote. Kile umenitendea kufika tarehe ya leo ni cha maana na ni cha thamani, na mimi nimekielewa. Sijafika tarehe 2 ya leo kwa akili na mawazo yangu au kwa matendo yangu mema, ni kwa sababu umelinda ushuhuda wa kuniokoa katikati ya familia. Ningefia kwenye wokovu wangesema yeye ndiye aliokoka, tulimshauri akagoma. Lakini leo umenikubali, nimekaa, una mpango mzuri pamoja na mimi, na kuahidi utakaponivusha kwenda mwaka ujao na ukanipa akili na moyo wangu kutulia na mwili wangu ukawa na nguvu, nitakuwa kiungo bora kwenye kazi, ambapo kunibakiza niishi, hukunibakiza niwe mimi mtu ambaye nitakuwa wa kawaida kwenye madhabahu. Umenibakiza nitengeneze historia mpya, ili watu wasiojua thamani yako kwenye mitaa nayotoka wajue Mungu wewe uliyenilinda mimi ni Mungu uliye hai na unaishi. Haleluya. Sasa sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakuja mbele za uso wako.
Ninakuja mbele za uso wako.
Nimegundua.
Nimegundua.
Nimekosea sana.
Nimekosea sana.
Nimegundua.
Nimegundua.
Nimetenda uovu sana.
Nimetenda uovu sana.
Nimegundua.
Nimegundua.
Nimefarakana wewe sana.
Nimefarakana na wewe sana.
Nimegundua.
Nimegundua.
Neema yako iliondolewa kwangu.
Neema yako iliondolewa kwangu.
Lakini jioni ya leo.
Lakini jioni ya leo.
Nimepata neema.
Nimepata neema Ya kukusikia wewe.
Ya kukusikia wewe. Ukiongea na mimi.
Ukiongea na mimi.
Na mawazo yangu.
Na mawazo yangu.
Na ufahamu wangu.
Na ufahamu wangu.
Na akili yangu.
Na akili yangu.
Umeongea Na nafsi yangu, ninakuomba unikubali tena, nimekuja kuungama, ninajuta ndani yangu katika yote niliyokutenda, ambayo hayakuiongeza kazi hii na hayakuongeza maisha yangu, ambayo hayakuongeza uchumi wangu.
Umeongea na nafsi yangu. Ninakuomba unikubali tena. Nimekuja kuungama. Najuta ndani yangu katika yote niliyokutenda, ambayo hakuiongeza kazi hii na ya kuiongeza maisha yangu, ambayo hakuiongeza uchumi wangu.
Si kwa sababu nimekuwa mzuri, hapana, nimekuwa mbaya kwenye maisha yangu, kwenye huduma, kwenye wito wa kanisa, kwenye kazi, kwenye matendo.
Si kwa sababu nimekuwa mzuri, hapana, nimekuwa mbaya kwenye maisha yangu, kwenye huduma, kwenye wito wa kanisa, kwenye kazi, kwenye matendo.
Kuna mambo mengi nimezungumza yasiyo ya haki, nimefarakanisha watu na watu, nimechonganisha watu na watu, nimeleta migogoro pamoja na ugomvi, jambo ambalo shetani amenishtakia na kufanya haki yangu ifungwe na kupotea.
Kuna mambo mengi nimezungumza yasiyo ya haki, nimefarakanisha watu na watu, nimechonganisha watu na watu, nimeleta mgogoro pamoja na ugomvi, jambo ambalo shetani amenishtakia na kufanya haki yangu kufungwa na kupotea.
Lakini leo Bwana, ninakuja kwa kuungama, ninayakiri makosa yangu niliyoyatenda nikijua, niliyoyatenda nikiwa sijui.
Lakini leo Bwana, ninakuja kwa kuungama, ninayakiri makosa yangu niliyoyatenda nikijua, niliyoyatenda nikiwa sijui.
Bwana, nimekuja, ninaungama mbele zako, ninakiri kwa kinywa changu, na moyo wangu unajuta, na moyo wangu unaumia.
Bwana, nimekuja, ninaungama mbele zako, ninakiri kwa kinywa changu, na moyo wangu unajuta, na moyo wangu unaumia.
Ninaomba Bwana unisaidie, wewe uliye tiba ya moyo, uangalie ndani ya moyo wangu mambo yote yaliyonisibu tangu tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza 2024 mpaka tarehe ya leo.
Ninaomba Bwana unisaidie, wewe uliye tiba ya moyo, uangalie ndani ya moyo wangu mambo yote yaliyonisibu tangu tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza 2024 mpaka tarehe ya leo.
Bwana wa majeshi, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe uovu wote ndani yangu, ninaomba uondolewe kwa jina lako takatifu, damu yako ya thamani ninaomba itiririke mahali ambapo kupenda kunisikiliza na wala kupenda kunisikia.
Bwana wa majeshi, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe uovu wote ndani yangu, ninaomba uondolewe kwa jina lako takatifu, damu yako ya thamani ninaomba itiririke mahali ambako kupenda kunisikiliza na kupenda kunisikia.
Nimekuja kwa kuungama, rehema yako initangulie mbele, ijue ndani yangu ninayo dhamiri njema tena, kwa kukataa dhamiri mbaya iliyokuwepo.
Nimekuja kwa kuungama, neema yako nitangulie, ijue ndani yangu ninayo dhamiri njema tena, kukataa dhamiri mbaya tena.
Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu wa rehema, wewe unatufadhili sisi, hauangalii wingi wa makosa yetu, unaangalia wingi wa rehema zako.
Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu wa rehema, wewe unatufadhili sisi, hauangalii wingi wa makosa yetu, unaangalia wingi wa rehema zako.
Nasimamisha rehema zako ziwe juu ya wingi wa dhambi zangu, ziwe juu ya wingi wa uovu wangu, ziwe juu ya wingi wa makosa yangu.
Nasimamisha rehema zako ziwe juu ya wingi wa dhambi zangu, ziwe juu ya wingi wa uovu wangu, ziwe juu ya wingi wa makosa yangu.
Ninatakasika kwa damu ya Yesu. Sema, natakasika kwa damu ya Yesu.
Natakasika kwa damu ya Yesu.
Yale mashtaka ya kila namna yaliyoambatana na matendo yangu ambayo shetani alipata haki kwayo,
Yale mashtaka ya kila namna yaliyoambatana na matendo yangu ambayo shetani alipata haki kwayo, akanishtaki mbele zako.
akanishtaki mbele zako. Leo nimekuja kusema kile kitabu ambacho yameandikwa makosa yangu pamoja na dhambi zangu ninakifuta kwa mamlaka ya damu yako, ili mbele ya uso wako lionekane agano la matendo ulionikusudia wewe, uonekane mpango mwema ulionikusudia wewe.
Leo nimekuja kusema kile kitabu cha makosa yangu pamoja na dhambi zangu ninakufuta kwa mamlaka ya damu yako, ili mbele ya uso wako lionekane agano la matendo ulionikusudia wewe, uonekane mpango mwema ulionikusudia wewe.
Baba ninatubu, Baba ninatubu, Baba ninatubu, natubu makosa yangu, ninatubu uovu wangu wote yaliyotendeka kwenye maisha yangu, ninayatubia e Bwana.
Baba ninatubu, Baba ninatubu, Baba ninatubu, natubu makosa yangu, natubu uovu wangu yote yaliyotendeka kwenye maisha yangu, ninayatubia e Bwana.
Ninatubu matendo yangu kabisa, ninatubu kwa kukosea ibada, natubu kwa kukosea ratiba ya ibada, natubu kwa kukosea maisha, natubu kwa kukosea familia.
Ninatubu matendo yangu kabisa, ninatubu kwa kukosea ibada, na kukosea ratiba ya ibada, na kutubu kwa kukosea maisha, natubu kwa kukosea familia.
Bwana wa neema, sijasema na familia yangu habari ya uzuri wako, habari ya uokovu wako.
Bwana wa neema, sijasema na familia yangu habari ya uzuri wako, habari ya wokovu wako.
Ndiyo maana wengi wao wamekuwa na vita kwa ajili yangu, hata hawajakubali kukupokea kwa sababu ya tabia niliyonayo.
Ndiyo maana wengi wao wametenda vita kwa ajili yangu, hata hawajakubali kupokea kwa sababu ya tabia niliyonayo.
Ningekuwa nina tabia njema na kuonyesha kwamba uokovu umenibadilisha, watu wengi wangeambatana na mimi, lakini wakinitazama matendo yangu hawauoni uokovu wa kweli, hawaoni matendo ya sura yako, tabia zako hazionekani.
Ningelikuwa na tabia njema na kuonyesha kwamba wokovu umenibadilisha, watu wengi wangeambatana na mimi, lakini wakinitazama matendo yangu hawauoni wokovu wa kweli, hawayaoni matendo ya sura yako, tabia zako hazionekani.
Leo nimeamua kuja tena, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi.
Leo nimeamua kuja kwako, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi.
Leo naondoa moyo ulioharibika, naondoa moyo wenye masononeko, naondoa moyo wenye magonjwa, naondoa moyo wenye kuteseka uliokaa ndani yangu, unaokataa kuungana na wewe.
Leo naondoa moyo ulioharibika, naondoa moyo masononeko, naondoa moyo wenye magonjwa, naondoa moyo kuteseka uliokaa ndani yangu, unaokataa kuungana na wewe.
Leo ninakubali ya kwamba wenye moyo safi ndio watakao kuona, nami Shindwa kukuona kwa sababu ya moyo wa ubaya, kwa sababu ya moyo wa uovu.
Leo nakubali ya kwamba wenye moyo safi ndio watakao kuona. Nami nimetoka kukuona. Kwa sababu ya moyo wa ubaya. Kwa sababu ya moyo wa uovu.
Lakini leo nimekuja, ninatubu katika kweli, ninaungama katika kweli.
Lakini leo nimekuja. Ninatubu katika kweli. Naungama katika kweli.
Rehema yako inifikirie.
Rehema yako inifikirie.
Yesu wa Nazareti, ninakusihi Bwana milele, unitakase Bwana, unitakase Mfalme, unitakase Mungu wa Isaka na Yakobo, unitakase Mungu wa Ibrahimu, ulilinde agano la mtumwa wako.
Yesu wa Nazareti. Ninakusihi Bwana. Unitakase Bwana. Unitakase Mfalme. Unitakase Mungu wa Isaka na Yakobo. Unitakase Mungu wa Ibrahimu. Ulilinde agano la mtumwa wako.
Yeyote aliyekubali kutubu, yeyote aliyekubali kugeuka, rehema yako inamfuata.
Yeyote aliyekubali kugeuka, Neema yako inamfuata.
Dhambi zangu zote leo ninazitubu na kuzikataa kabisa, zisiwe upande wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Dhambi zangu zote Zote nazitubu na kuzikataa Zisiwe upande wangu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Leo ninatubu katika haki ya damu yako Bwana, unitakase kabisa, unioshe kwa hisopo, unifanye kuwa safi, unifanye kuwa na utukufu, unifanye kuwa na utakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Leo natubu katika haki ya damu yako Bwana. Unitakase kabisa. Unioshe kwa hisopo. Unifanye kuwa safi. Unifanye kuwa na utukufu. Unifanye kuwa na utakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nimekosea katika nyanja mbalimbali, lakini neema yako yanitosha.
Nimekosea katika nyanja mbalimbali. Lakini neema yako yanitosha.
Ninakualika tena kwenye maisha yangu. Kuna watu nimewakabidhi moyo wangu nikiwa sina uhakika na wao.
Ninakualika tena kwenye maisha yangu. Kuna watu niwakabidhi moyo wangu. Nikiwa sina uhakika nao.
Tarehe hii wamenitenda ubaya, nimewaza visasi na hasira, na hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu.
Na leo wamenitenda ubaya. Nimekuwa na kisasi na hasira. Na hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu.
Sema mimi si miongoni mwa wapumbavu, ninakataa kuwa mpumbavu, ninakataa kuwa mjinga, nataka niwe mwenye haki yako.
Mimi si miongoni mwa wapumbavu. Nakataa kuwa mpumbavu. Nakataa kuwa mjinga.
Leo ninatubu kabisa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nataka kuwa mwenye haki yako. Leo natubu kabisa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninakuja mbele za uso wako tena, ninakuomba Mungu wa milele unisaidie matendo yangu niliyoyatenda kwa mikono yangu, niliyoyatenda kwa miguu yangu, niliyoyatenda kwa mwili wangu, yaliyonifarakanisha na uso wako Bwana, leo ninaomba uyaondoe.
Ninakuja mbele za uso wako tena. Ninakuomba Mungu wa milele, unisaidie matendo yangu niliyoyatenda kwa mikono yangu, niliyoyatenda kwa miguu yangu, niliyoyatenda kwa mwili wangu, yaliyonifarakanisha na uso wako Bwana. Leo ninaomba uyaondoe.
Nimekubali kushuka mpaka chini ya nchi ya damu ya Yesu Kristo.
Nimekubali kushuka nchi ya Bwana kwa damu ya Yesu Kristo.
Rehema na haki yako Bwana ninaomba vinifikirie.
Rehema na haki yako vikae vifikirie.
Ninaomba Bwana unikubali.
Ninaomba Bwana unikubalie.
Ninajua sistahili Bwana wewe kunipokea tena, lakini rehema zako Bwana ninaomba zisimame upande wangu.
Ninajua sistahili Bwana wewe kunipokea tena, lakini rehema zako zisimame upande wangu.
Uangalie tena unione, inawezekana nimefutwa jina langu kwenye kitabu chako. Ninaomba uniandike tena lile agano ambalo umenipa Bwana, ninaomba uliandike tena kile kiapo ulichoapa kwenye maisha yangu. Ninaomba Bwana ukiape tena. Heriamazia dohobosha makapa. Anza kuomba binafsi mwenyewe sasa. Ramosha riamana maketelelelebaya riama yalalalo shekelelele mama mama ya remana mayandekedene masala mama rekorobobo shandoria mana mama kapapa riabosha yamana mama mando Heriabaka yamaroro shepeta ramadababakia mahando siapata heriamakana mama derere shepeta ribosa imakenda na mororosha ramakapa na mama mandere bosata. Kila jambo ambalo Bwana limetufarakanisha na wewe, kila jambo ambalo Bwana limeondoa agano lako kwenye mwaka huu, Mungu wa Bwana, inamaze here masaya riko poshana mana manda ribosa yana mama mandeke na mana mazoyama riboko pena mama na mama ndorobosa yama rika da baba sekete pepe ya mama. Toba yako ya kweli Bwana tunaileta mbele za uso wako. Madhabahu ya uamsho Bwana, urejesho Bwana, tunatubu mbele za uso wako. Hakuna haki yoyote Bwana tulio nayo, tumekutendea ubaya Bwana, hatukwenda katika njia zako, hatukwenda katika haki yako Bwana, tumeyatenda yasiyofaa, tumetenda yasiyo mema, tumetenda yasiyo mazuri Bwana. Tumekuja Bwana tukianguka mbele za uso wako. Riko shandehere mahana riko imadabaso ima apa rakadoshe nena madadasa ridokonama idoroshe ketata rima yanderebosia mahande mando skipa hata riko ima hadabasia rekederemo moshandara baba. Katika jina la Yesu Kristo ninatubu kwa ajili ya familia, ninatubu kwa ajili ya ndoa, natubu kwa ajili ya uzao, natubu kwa ajili ya mji huu Bwana. Imasia mahande kera mahasia riko dobobo sandana mama. Na kuna mahali pengine Bwana yamkini nimetenda kazi kwa udhaifu, nimetenda kazi kwa unyonge, nimetenda kazi Bwana kwa namna isiyo njema. Ninaomba Mungu nakusanya matukio yote ambayo yametendeka kwenye mwaka 2024 ambayo yanipe haki ya kuendelea mbele kusimama, ambayo ndiyo mashtaki ya haki ya shetani aliyoyainua mbele za uso wako Bwana, aweze kunikamata na kuniangamiza. Ninagoma leo kuwa mikononi mwake, ninagoma leo kuwa kwenye mikono yake. Ninakuja kwa toba na rehema Bwana. Rimo sayima handera rika yamana masheke Peta ribosa ya mahanderia mazaya rekadabababashandokoposa rabosa ya manakata riko ibadabasetaya rema yadakanama idoshe mindoskihidahaba riba hania mahande heska rikoshkahabadosaya rimana mahande kena madoroshata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, rehema zako za kweli ninaomba zitukalie, rehema zako za haki Bwana ninaomba zikalie madhabahu yako. Rimosi mahanderema rikabadia mahando konia mahaza rekadabababa shandala rekabababa yandababasha rekedededede sania mama kapa. Na tunapaza mbele za uso wako na vinywa vyetu vinanena saa hii, tunakuomba kwa neema yako, tunakuomba kwa fadhili zako Bwana, utupokee tena, utukubali Mungu amani. Ramashaketerererema rekededebebemamamamama rababababamamamamama. Matendo yetu ya sheria, matendo yetu ya kibinadamu, matendo yetu ya utaratibu yameifunga roho yako kuendelea kutenda yaliyo mema katikati yetu, lakini kwa neema yako Mfalme, wewe unaachilia wingu jingine tena, unatupa sisi nafasi ya pili, unatupa nafasi nyingine Bwana ya kuyaona mema uliyotukusudia wewe Bwana. Riko zimahanderebo rima yanamashkapata riamakadabarababasa rimosia hamandereka regedebo sharia makapa rendo saida hora mamayanda reka pa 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 reda rababa shanda la baba rimosa imana mama mandeketa talalo shelelele riko robobo shelele rima yandololo shelele rima yanama yandololo shelele ramakando momo shelele rakababa mama mandokopa riko niamana mama mamanda. Tukubali Bwana majeshi yamana masheketeteba rimo sana mama mama, ingia kwenye uzao wako, ingia kwenye tabia zako, ingia kwenye matendo yako, uyatubie yote kabisa kabisa. Kwenye mwaka huu tangu umeanza, ninajua ni mahali pengi ambapo umekosana na Bwana, lakini mkono wako kufunike tena. Rimo shandeleheba rika barababa yando miaka ya madeshe reke baramama yandota rekebere mama manamando. Mwezi wa kwanza Bwana nilivyouanza sijui mambo niliyoyatenda kama yalikupendeza, kama yalikufurahisha. Inawezekana kifungo cha mwezi wa pili kilitokana mwezi wa kwanza kwa matendo niliyoyatenda. Bwana, ninakuomba unisamehe kwa mambo yote yaliyotendeka kwenye mwezi wa kwanza tangu nilipoanza. Bwana, kuna baraka yako yamkini niliacha kwenye mwezi wa kwanza. Ninaomba Bwana uivushe, uilete kwenye mwezi huu ambao nipo. Ninakuja tena Bwana, ninatubu kwa ajili ya mwezi wa pili. Yako matendo mengi Bwana ya uovu na uharibifu ambayo nimeyatenda kwa akili zangu na kwa mawazo yangu na kwa ufahamu wangu Bwana, nimeyatenda kwa jina lako takatifu. Ninaomba kikombe cha uovu, kikombe cha uharibifu, kikombe cha taabu, kikombe cha mateso ambayo shetani alikuwa amenikusudia ili aweze kuniangamiza. Kuna wakati ambao hakunionyesha uzuri wako, alinionyesha ubaya wako, nikaongea vibaya kuhusu ufalme wako, nikaongea vibaya kuhusu kazi yako, nikazungumza vibaya Bwana kuhusu matendo yako Bwana. Lakini tarehe ya leo ninatengeneza na wewe Bwana, natengeneza na mbingu, natengeneza Bwana juu ya malaika zako. Kuna uliowaagiza wanitumie, lakini Bwana mimi nikagairi kwa kugoma kuona kama ratiba zangu Bwana ni za muhimu sana kushinda unachosema na mimi Bwana. Inawezekana kikaniondoa katika neema ya utukufu wako. Irakabadoshe heria mandokobosa heki amadosapa hiria mana mama yande rikoposinama hiria mana mama mama rekedebebebe shanda hiria mana makapa hiria kana mana makapa hiria mana makapa hiria babada baba shata hena mozia matea hendia kazi obaya heba si mahandeka iba koshkapeta heria mana mama yando rikoskapatata. Tunatubu Bwana kwa ajili ya watumishi wako wanaotenda kazi, viongozi na watenda kazi Bwana, ninawaombea mbele zako Bwana, warehemu Bwana, wafadhili, warehemu Bwana, wasaidie, warehemu Bwana, wategemeze. Hawakuweza kwa akili zao, lakini Mungu ninakuomba wapatie namna ambayo uwezo wako utakuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Yapasketele madadara rabababayana mamarebo shatapa rimana majida mana maziokopa henda skihina maha heria habaskohote hidoskihi mahanda riba sandohoba heria kapashata remaza ya mama mama erakabarorokema bizo biada hamaskata henda baskina mahandospa heskahatatata heria maadoshkita heria madia babaseteba hemadia komia na maaziata katika jina la Yesu.
Kristo. Utusamehe Mungu wa neema, utusamehe Mungu wa utakatifu, utusamehe Mungu wa majibu, utusamehe Mungu unayetupenda. Umetuwazia mambo mema Bwana katika siku 7 ulizotupa, tukae juu ya madhabahu yako tukuombolezea na kukulilia Bwana, kama watu wa Ninawi walipopokea sauti ya Yona wakakubali kuungama na kuacha dhambi zao, ufalme wote ulipiga magoti mbele zako. Nami nimekuja kama kuhani wa madhabahu hii na mpaka mafuta ulioniweka hapa. Viko visingizio vingi vya shetani, iko mipango mingi ya shetani, yako mashtaka mengi ya shetani anayetushtaki mbele zako kutokea kwenye madhabahu ya Uamsho Marejesho. Turehemu Bwana, shetani alituwazia mambo mabaya, hata sasa tumefika ni kwa neema yako, hata sasa tumefika ni kwa mkono wako, hata sasa tumefika ni kwa uweza wako, hata sasa tumefika ni kwa sababu ya upendo ulio nao kwa ajili yetu. Usingekuwa unatupenda tungaliangukia katika mikono ya mnyang'anyi, lakini wewe Bwana umetuingiza kwenye mikono ya haki yako ili wanyang'anyi wasituone tena. Hemaskarababa heria karababa heria makarababa heramamamamamama yekepana mama yendo sinama yapasheketola eriamakapana mama rebo saimahande yakapashkota eriabada mama mama yambo siapa eriakabiadasa yamaenda skota rekopopodomomoshata. Wale wanyang'anyi walitushikilia wakataka kutumeza, lakini neema yako imetugusa. Imeandikwa kwamba Ibilisi na shetani hutenda kazi tangu mwanzo, lakini mwana wa Adamu yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi alipanga atuangamize sisi, atuondoe kwenye njia ya ibada, atuondoe kwenye njia ya mapenzi yako, lakini wewe umezivunja hizo kazi. Hatukufika hapa, nasema tena, kwa sababu ya mawazo yetu, kwa sababu ya akili zetu, kwa sababu ya ufahamu wetu. Ni neema yako iliyotukirimia uweza mkuu ambaye imetembea nasi nyakati zote. Rakoda adabaseka iya mandoko na masheta heria kana madaror setepa rimozia hamahanda danana shata rakabada baba shandokopo rekededede mama na mama zekete rikodobo yandoko na marababa shekete rimazia mahandeke parabobosha ramada baba yana mandoko na masa yedede shekete na maramani yananosha reke na mana mama inda mana masa reke pepe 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 pepe. Yale yote uliyotuahidi Bwana kwenye mwaka huu Bwana, ambayo yalichukuliwa na shetani na mawakala zake, ambayo anatokana na matendo yetu mabaya. Bwana, jioni ya leo tumekuja tukukumbushe Mungu ya kwamba wewe ni Mungu unayegairi mabaya. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 na mstari wake wa 8 ya kwamba mawazo ni wawaziao nini? Ni mawazo ya amani kabisa. Mawazo yetu si mawazo yako. Rika siabata hedi ya makana mana mashete. Zilivyo mbali akili zako, zilivyo mbali akili zetu, zilivyo mbali mvua pamoja na dunia, ndivyo na akili zako na mawazo yako yalivyo mbali na wanadamu. Lakini Bwana umesema ya kwamba hauwi mbali na wale wakuchao, hauwi mbali na wale wakuitao. Nasi tumekuja tunakuita Bwana, tunakuomba ugeuze uso wako ututazame wanao juu ya madhabahu yako hii Mungu ambayo umetupanda. Ikando skipata heri ya maya dabosha rika na mana mama na mana masete rekededededede setete heri ya kana madabasha riko bosa maandepa riba kaida baba shete pepa rekededededede shete rekededededede shete yamana mana mama kapapapa rekededededede bobosha rama yandokopa. Kuna viungo vyangu vya mwili Bwana ambavyo vimetumika kuwa wakala wa shetani, asitumikie wewe kwa moyo. Ninaomba Bwana, viungo vyangu ambavyo vimeniweka kwenye hatia na utata wa kishetani kwenye mawazo yangu, tarehe ya leo naviombea kwa damu yako ya thamani, vipokee utakaso Bwana wa milele. Yando siahamana rekedahabashia yagoboshimahaka yelebona masiaka riakana mayadada rekebeda basonda manzia maandeka yadoshia pata rekebana maadzia basoya riaka imahanderebo ribosia hamanderebo ramanzo koyamanama rekepepepepepepepe rakapapapapapapapa rebebebeshenanamakapa yamboskipitaya rekedebara yandobosata hemaskapeta heria makapatata heria makana mama masata. Kuna mahali tumejihesabia haki wakati ni wenye dhambi mbele zako, tukafarakana na majeshi yako ya mbinguni yanayotenda kazi kwa ajili yetu. Riba setama riko na mayando rima siamakapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Robobobo shanda rekebebebe shanda riamakana mashanda riko na mayanda masete ripo sikapa riamakana mazada robobosha.
Kwa damu ya Yesu Kristo imeandikwa ya kwamba njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako japokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Nami nimekuja na wingi wa uovu na dhambi Bwana, ya mambo mabaya na maovu nimekutenda wewe, lakini leo nimepata kibali machoni pako, nije niomboleze kwa ajili ya ufalme wako. Ninakushukuru kwa sababu umenipa nafasi hiyo Bwana ya kuja kuomboleza mbele zako. Yamkini ningechelewa, mambo mabaya na maovu yangeweza kunikuta na kuyafikiria maisha yangu, lakini wewe Bwana umeniwazia mambo mazuri. Riko sipataya reke bahamasiama lendeska habarose reke baba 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 reke baba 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 reke baba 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 repa baba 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 ramana mama shetepa yeboskipata yamanderehemasia maskopeti ya madabasa namando sepetete reke bebe. Kwa damu ya Yesu Kristo, utakaso wako Bwana, tunaita utakaso wako, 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 tunaita utakaso wako Bwana. Ututakase kwa damu yako, damu yako ya upatanisho iliyomwagika msalabani Kalvari, imemwagika ili tupatanishe sisi pamoja na nafsi yako Bwana. Usituache kwenye mahangaiko haya, usituache kwenye mateso haya, usituache mikononi mwa meno ya mbwa mwitu Bwana. Tunakuomba sisi tukae mikononi mwako Bwana, usituachilie sisi kukamatwa na mateka, kukamatwa na waovu, kukamatwa na wabaya waliopanga uharibifu kwenye maisha yetu Bwana. Ripa sepaya rikoskapetaya eria mayana mama shapa eria mana mama mandokoposa eria kada baba baba yana mama mama rekebebebe shandola baba rimana mama yandokopopopo ramaskapetayama. Uwezo wa kinywa changu unaweza ukanena mambo ya uzima, mambo ya uhai, kwa sababu ya neema ya mafuta ambayo Bwana umetutia katika toba yetu hii Bwana. Imeandikwa ya kwamba uwezo wa mauti na uzima viko kwenye ulimi, nami Bwana nazungumza katika ulimi wangu leo ni tubu yale maovu na mabaya yaliyotendeka kwa mkono wangu, kwa akili zangu, kwa mawazo yangu, yaondolewe kwa nguvu ya kinywa changu. Ninapotamka Bwana, ninaomba unisikilize, naomba usikie kile ambacho dhamiri ya moyo wangu unakiwaza kwa ajili ya ufalme wako, unakiwaza kwa ajili ya kazi yako. Unipe agano jipya kwenye mwaka huu nikiwa ninamaliza. Kule ninakokwenda ninahitaji kuona uweza wa mkono wako ukitembea pamoja na mimi Bwana. Hema skahata heria maskotea heria bosia mana mama. Nimezungumza maneno ambayo ni ya lugha mbili yamkini, sijakaa katika lugha moja, nimejihesabia haki yamkini na kuyazungumzia mambo ambayo sio haki yangu Bwana, na kuonesha uzuri wa akili yangu, uzuri wa ufahamu wangu, uzuri wa mawazo yangu, tofauti na vile Bwana ulivyotamani ningeenenda. Wakati mimi naona hekima, wakati mwingine wewe uliona kiburi, wakati naona bidii wewe uliona uzembe. Ninaomba Bwana, yote hayo umeyavumilia kwa sababu una agano na mimi, yote umeyavumilia kwa sababu una upendo na mimi, yote umeyavumilia kwa sababu una makusudi na mimi na maisha yangu. Ndio maana haujaniacha katikati waliopata ajali mimi nikapata ajali, hujaniacha katikati waliokufa na mimi nikafa, kwa sababu una agano na mpango mzuri kwa ajili yangu. Hayo yote sikuyaelewa, pengine nilikwenda kinyume kabisa na vile unavyotaka wewe, nilikwenda kinyume kabisa na vile inavyokupendeza, lakini kwa neema uliyotupatia juu ya madhabahu yako tunanena kwa vinywa vyetu, tupe uwezo Bwana wa kutimilika katika toba tunayoileta, katika ungamo letu ambalo tunalileta mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Rabasekepata ribosimahandeba rimasanema hanoshka ragababoboshatapa riamana mama yandekerebobosa rimaskopeta riamamamamamama rebosandora bababama, katika jina la Yesu. Toba ya kweli ikufikirie Bwana kutokea kwenye madhabahu ya uamsho na urejesho ndani ya mwezi wa tatu, maovu yaliyofanyika yote juu ya madhabahu hii ya uamsho na urejesho, ninaomba Bwana utusamehe, naomba Bwana uturehemu, naomba Bwana utufadhili maovu na mabaya yote yaliyofanyika kwenye mwezi wa 4 juu ya madhabahu yako hapa, tunayatubu yote Bwana na kuyaungamia kabisa kabisa, na tunaomba roho iliyoyatuma kuja isiyalete tena kwetu, maana tumekamata ushindi kutokea kwenye vinywa vyetu tukikiri utukufu wa nguvu za Bwana. Mambo yaliyotendeka kwenye mwezi wa 5 tunayatubia yote Bwana. Ishkahadosepa rima yanderebosata Ramakapapapapa, ramakapapapapapa, ramakapapapapapa, yaliyotendeka kwenye mwezi wa sita, Bwana ninakuomba usiyatazame tena, liangalia agano lako jipya, kwa sababu kwenye Yeremia 31:31 unasema ya kwamba tazama, nitafanya agano jipya na nyumba ya Yakobo na nyumba ya Israeli, agano ambalo baba zao kwanza walilivunja, ambalo halitafanana kabisa na lile la kwanza. Yageuze mambo ya matendo, mambo ya hatua ambazo tumefanya kwenye mwaka huu Bwana, yasifanane kabisa na mambo ya mwaka 2025, kwa sababu tunakuja Bwana katika hali ya ushindi. Umesema mwaka huu tutapenya, mwaka unaokuja tutapenya, lakini shetani ametushika, anataka avuke na sisi, ameanza kufanya urafiki na sisi mapema tukiwa bado hatujavuka, ili tuendelee kushikiliwa. Lakini kwa neema uliyotupatia, mizigo yote ya shetani aliyoikamata kwenye mwezi wa sita akatuvusha nayo kwenye mwezi wa saba, tunaikataa yote kwa jina la Yesu Kristo. Tunayaungama mambo yote. Herababashata, heriamakapanamamashete, ramanamamazokopo, ribasiamandokopa, rimaseke palababa, riboseke na mama mama, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mkono wako Bwana utuepushe na uovu wa shetani aliyotubebesha sisi kwenye mwezi wa nane. Tunayafuta makosa na uovu na matendo mabaya ya dhambi yaliyofanyika kwenye mwezi wa nane ndani ya madhabahu hii Bwana, na kwenye maisha yetu ya kila siku. Matendo ya uovu yaliyotendeka kwenye mwezi wa tisa tunayatubu yote Bwana na kuyaondoa, na dhambi zetu tunaziondoa mbele za vitabu na uso wako Bwana. Tunafukiza uvumba juu ya madhabahu kuyaondoa matendo mabaya na maovu ambayo shetani alikuwa ametubebesha. Uovu wa mwezi wa 10 tunaufuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta uovu wa mwezi wa 11 kwa mamlaka ya damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Uweza wa utukufu wako Bwana umeinuliwa kwa ajili yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Shampeskata heriabakapanamamasha herabobosina madebosha heriamakanderebosikapata heriamanamamamamama. Madhabahu hii Bwana tunaitakasa kwa damu ya Yesu, tunatakasa kanisa kwa damu ya Yesu, tunatakasa washirika kwa damu ya Yesu, tunatakasa viongozi kwa damu ya Yesu, tunatakasa watendakazi kwa damu ya Yesu. Mioyo yetu ikae na toba ndani ya maombi yote haya uliyotupatia Bwana, uyasimamie wewe mwenyewe kwa mkono wako kwa damu ya Yesu Kristo. Rikanemasata heriamakanamanamashata rekoroboboshandoriamanamama rekababababasheketetete ribobosheketetete ramanamamamama rakarababosheketetete ramarababashendokoposita hemasipaharababayama meshkoheamanamamanderebo kwa damu ya mwana-kondoo.
Rapashakatamayanda rabo kete mama ribo shekete rebo ya mazakata mayanda raboza rabo shakata mayanda rabazekete mama ribo shekete rebo ya mazakata mama ika ya mozekete mayanda rabo zakatata rabo shekete rebo ya mazekete mayanda rabazaya ribo shekete rebo yanda rabazekete ika ya mazakata mayanda rabo zekete rebo ya mazaya ika ya mazekete majekete rebo ya mazaya rabo zakata majekete rebo ya mama ika ya mazekete majekete mama rabazakata majekete rebo ya mazaya ika ya mazekete majekete rebo ya mazaya. Yesu mwana wa Nazareti, tumeanguka tena mbele za uso wako Bwana. Tunaomba toba yako tufikirie tena, tunaomba rehema zako zitufikirie tena. Yamazakata majekete ika yamazakata mayanda rabozaya ribozeketerebo yamamama ika yamazakatatata inarabozeketerebo yamazaya rabazakatata shetetete yamazekete majakatata ika yamazakata yandarabozaya. Afichaye dhambi yake Bwana atafanikiwa. Leo ninaziungama dhambi zangu zote, ninatubu Bwana uovu wangu wote.
Yamazakatata rabozeketerebo yamazaya ikayamazeketete rabazakatatata. Ninatubu Bwana kwa ajili ya uzao wangu, ninatubu Bwana kwa ajili ya wazazi wangu, ninatubu Bwana kwa ajili ya ndugu zangu. Yamazakatatata rabozeketerebo yamazaya ribozakatamasheketetete ikayamazakatamama. E Bwana, niende wapi? Ila ni kwako ndipo uko wokovu. Ninaomba uliye wokovu wangu na chemichemi yangu, yamazatatata, imiminike damu yako tena kwa ajili ya maisha yangu. Ninatamani Bwana kuvuka tena kwa viwango. Baba, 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 ikiwa iko hatia iko mbele zako, ni leo ninaanguka mbele za uso wako Bwana, ni leo ninaanguka mbele za kiti chako cha rehema. Ninaomba toba kwa ajili ya nafsi yangu, ninaomba toba kwa ajili ya moyo wangu. Uyagairi mabaya niliyotenda Bwana, usitazame maovu niliyotenda mwaka huu. Pengine Baba nilinena katika hila, nilitenda kazi yako kwa ulegevu. Yamazatatata rabozakatatata ikayamasheketelebo yamazaya rabazakatamasheketete ikayamozakatamayanda rabozaya rimosheketelebo yamamama rabozekete majakatata